Naam, na tukiendelea na taarifa nyinginezo ni kwamba mashirika ya kutetea haki Mombasa yametaka tume ya huduma kwa wafanyikazi kuwapiga msasa wale wanaokabiliwa na tuhuma kukiuka maadili na ambao wanatafuta nyadhifa za makatibu.
Mashirika hayo yametaka tume hiyo kuangazia usawa wa kijinsia, uwakilishi wa vijana pamoja na taswira ya kitaifa.
Be cut down further. And things like recurrent expenditure should also be controlled, and we should not just have so many people unnecessarily employed. Let us employ people who can produce and who can perform instead of double duplicating on responsibilities and unnecessary spendthrift. Again, whatever development program we have, let it be a development program that is geared towards generating income for the people and the common wananchi and building a country. It should also help fight corruption and take action against anybody and any other people who are involved in corruption and stop them.
Na tunatarajia bado ya kuwa bado kutakuwa na vijana, na president, rais wetu Bwana William Samoei Ruto ana nia safi na nzuri na watu ambao wanajua kazi na watu ambao wana nguvu ambao ni vijana.
Politics is now behind us, and the president has encouraged us that he wants all hands on the deck, all of them, whether you voted for him or you voted for Azimio or for any other formation. All of us must now come together as one nation so that we move the country to the next level under the leadership of